Ya hao. Sasa mimi kwa wazo moja wa ni njia au labda na wenyewe au sio nini, sio binadamu au ndo yale majini tunasema kwamba sema majini yanavaa sura za watu, kwa sababu sasa kwa kawaida kabisa mtu anakuja kabisa na inuka anasema kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Au ndo haya majini ambao tunasema kwamba sio yanavaa sura nini, yanavaa sura za watu, au ni watu wenyewe tu wameamua kujiondoa ufahamu.
Unajua kuna watu wanaotumia madawa ya kulevya, lakini kuna watu wenye uraibu wa madawa ya kulevya, maana yake wamepitiliza kiwango. Kuna watu wamevamiwa na majini, lakini kuna watu wamevamiwa na majini kiwango cha kutoka kwenye ubinadamu wa kawaida kuwa kama ni mashetani watu. Sasa ndo hawa wachokonozi. Ni watu ambao wamevamiwa na spiriti za kuzimu kiasi ya kwamba zimeharibu ufahamu wa kimungu ndani yao. Kwa hiyo wapo kinyume na Mungu kwa sababu tayari ndani yao kilichopo sio tena cha kimungu. Wao wanasema maybe kwamba research zao za kielimu ndo zimewafanya wajue hakuna Mungu. Hapana. Nilimwona anayejiita mtu mmoja anajiita mwalimu wa neno la Mungu anasema kwamba unajua wale wanatakiwa wajibiwe kisomi kwa sababu wamesoma sana, na katika kusoma kwao wakagundua kwamba hakuna Mungu. Hakuna usomi pale. Yaani hakuna usomi ulio prove kwao kwamba hakuna Mungu, isipokuwa ni kupigwa na maisha. Yaani wamepigwa na maisha na njaa, wakajiona pia nao ni wasomi, wakaamua watumie usomi wao kana kwamba kupitia usomi ndo wameprove kwamba hakuna Mungu, lakini uhalisia hauko namna hiyo. Sasa watu wanaokuja na content kama hizi zinazolenga masuala ya kishetani, Biblia inasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafanya nini? Asije akajiona kuwa ni mwenye hekima machoni pako. Kwa hiyo hawa watu wako namna hiyo, ni binadamu walioharibiwa ufahamu wao na shetani. Ngoja nitumie ile andiko, nadhani nitaweka vizuri. Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, ili isije kuwazukia nuru ya haki wakafanya nini? Wakaokolewa. Kwa hiyo ni binadamu ambao walizaliwa na binadamu wengine, lakini shetani amepofusha fikra na kuharibu ufahamu wa kimungu ndani yao.
Kwa hiyo hiyo iko hivyo, ni binadamu lakini ambao wameamua tu kujitoa au tayari wana mikataba kabisa, au mikataba ya kuzimu au yani imekeje? Yani
In short ukiwaangalia hao wachokonozi, wachokonozi ni maskini jeuri.
Maskini jeuri.
Yani kuna baadhi ya watumishi waliwatishia maisha wakaja kwa kiburi nao wakasema haiwezekani, sio nini na nini. Yaani ni maskini jeuri. In short, kwa upande fulani wanatumikia nguvu ambazo yani nyuma yao kuna nguvu inayowasupport. Nguvu inayowapa kiburi cha kufanya chochote wakijua kwamba hakuna atakayewatenda jambo lolote. Kwa hiyo ipo nguvu nyuma yao ambayo inawapa kiburi kile walichonacho. Yes.
Okay. Ndio kama hii ambayo tumesema ilikuwa jana juzi, si jana ya nani huyu nani? Huyu Godrav.
Yes.
Godrav. Yaani wananilii mizimu, ile mizimu ya kwao. Lakini elimu mizimu wanaamini kwamba hakuna Mungu kwenye mizimu. Au wenyewe ni hii ni elimu mpya. Tuwe kama watu wa Athene kwamba sasa tutafute kujua kwamba hii elimu ni elimu gani. Mbona kama vile kuja na elimu mpya. Kwa hiyo mizimu wa kweli hawaamini kama kuna Mungu. Maana tunamwona huyu Godravu ambaye tulikuwa tunamsema jana. Yeye mpaka amefungua, anasema anafungua kanisa lake. Lakini kanisa lake hamna kutoa sadaka. Sasa hawa mbona wanakuja kwa njia nyingine kabisa. Au ni
Okay, nikasema mwanzoni kwamba Biblia inasema mpaka mashetani wanaamini.
Wanaamini.
Mizimu nayo inaamini.
Naamini.
Majini nao wanaamini. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba watu wanapokuwa connected na hawa mashetani au na hii mizimu, watatafuta namna ya kutoka awe wakitofauti na wengine. Ndio wanakuja na content kama hizi hakuna Mungu. Lakini wao wanafahamu na mpaka hizo nguvu wanazozitumikia nazo zinafahamu kwamba Mungu yupo. Yes.
Okay, sawa. Sasa si tumalizane nao vipi hawa wachokonozi ili tuangalie vitu vingine. Lakini cha kujifunza. Yaani hawa kuna roho ambayo iko ndani yao kama mtumishi alivyosema kwamba inawasupport kwa kufanya hivyo. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili yako wewe ambaye unawafuatilia kwamba sasa na wewe uamini ili kwamba uwe mmoja wao. Na naona kuna watu wengi ambao wako nyuma, lakini na Mungu ameruhusu ili litokee ili kwamba sasa Watu mzidi sababu mmekataa. Ni kwenye kitabu cha Warumi, Warumi ni ile Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema kwamba kama walivyokataa kuwa ni kuwa na Mungu katika fahamu zao, na Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamemkataa Mungu, na Mungu amewainulia walimu wa uongo ili kwamba waamini wazidi kupotea. Kwa hiyo wewe ambaye unapenda kufuatilia vitu ambavyo havina maana, kuwa makini sana. Unayetafutwa hapo ni wewe. Yamkini hata hawa wachokonozi, sijui hata nisemeje, hata wanakuwa kama vile wana wa Skewa ambao yani kwa ajili tu, yani kwa ajili ya kusikia tu, ili kwamba kama tulivyosema, kusema kutafuta attention ya watu, kwamba watu waanze kuwafuatilia, wanaamua kuinuka na hiyo mada. Yamkini pia hata hiyo nguvu ya nyuma ambayo tunasema kuna nguvu ambayo inawapa support isiwepo, wakaka kama wana wa Skewa ambao wanaenda kuombea wagonjwa kwamba kwa jina la Yesu yule ambaye anatamkwa nini na Paulo, ondokeni. Kwa hiyo unaona labda inakuwa hivyo, lakini mimi naamini kwa namna ninavyoongea kwa kujiamini na kukejeli, maana kwa kipindi alikuwa wanasema kwamba ili sio hata kulisema hapa kwamba msalaba sijui ni nini, yani kuna jinsi walivyokuwa yani wana makufuru ambao walikuwa wana nini wanasema.
Yes.
Kwa hiyo nyie ambao mnawafuatilia hawa wachokonozi, kweni makini sana, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, hawa maisha yamewapiga, maisha nini? Maisha yamewapiga. Kwa hiyo wanaamua kutoka kistaili hiyo, sababu wakiangalia wamesoma, alafu serikalini hawana ajira.
Hawana ajira.
Sasa wanakaa chini, wafanye nini? Anasema hapa kuna wajinga ambao ili kwamba tukamate akili zao, tuje na mada hii, tuje na hii ya tofauti, ili kwamba waweze kutufuatilia. Maana wanasema kuna msemo ambao wanapenda kusema kwamba wenyewe hawana shida na pesa za watu. Hata Godrafu alianza hivyo hivyo, lakini sasa nasikia anaanza kusema kwamba ukitaka akufundishe kwamba namtumia 150,000. Kwa hiyo na wenyewe sasa wanaanza kusema kwamba na wenyewe wana vitabu. Si vitabu wanauza, sijui wanagawa bure, na wenyewe wana vitabu ili kwa ajili ya wale ambao wanaowafuatilia. Mimi nadhani sasa kwenye hili hapa ili kwamba tuende kwenye kitu kingine, nadhani tumalizane nao vipi? Unaweza kumalizia ili kwamba tuende kwenye kitu kingine.
Kuna kitu ambacho pia nikaja kupata uzoefu nacho kwamba wao sio wa kwanza kusema Mungu hayupo.
Hayupo.
Na wao sio wa kwanza kuwa watu wenye kiburi alihali wanaonekana kibinadamu hawana kitu cha kuwasaidia. Kwa ufupi ni kwamba kuna watu wengi hata kabla yao walikuwa na hizo imani kwamba hakuna Mungu, ambapo walipojitokeza hawa wachokonozi ni watu ambao kuzimu imewateua kama vinara wa kuzungumza hayo mambo kwamba hakuna Mungu, kuleta makufuru. Nikaona pia na wengine wanajitokeza kwenye makomenti pamoja na kwenye maeneo tofauti tofauti kudhihirisha kwamba ni kweli kile wanachokisema, na in short wamepata wafuasi wengi sana, lakini wao sio wa kwanza, walikuwepo wengi kabla yao na waliishia pabaya. Kwa mimi nipende tu kuwaonya mnaojiita wachokonozi. Maandiko yanasema achokonoae boma nyoka atamuuma. Kwa hiyo endeleeni kuchokonoa chokonoa, lakini I think mahali ambapo mtaishia na kifo ambacho mtakufa kabla ya kuokoka ni kibaya sana. Kwa hiyo niwaonye, achaneni na hizo njia, mgeuke.
Amina.
Yes.
Huo ni ujumbe kwa wachokonozi, kwa wanaowapenda, wafikishe huu ujumbe kwamba Yesu amekufa kwa ajili yao na kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo na dhambi ambayo haisamehewi ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini vile jinsi wanavyosema kwamba msalaba sijui ni nini, kwamba hiyo yote Yesu anaweza akawasamehe. Kwa hiyo waangalie njia zao waweze kugeuka ili kwamba Yesu abadilishe maisha yao. Basi kwa siku ya leo tutaishia hapa, lakini usiondoke hapa, na kama bado hauja subscribe, usubscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, ili kwamba tunapoinua masomo, ili kwamba uwe wa kwanza kuweza kuona kile ambacho tunakipandisha na ujue kile ambacho tunachosema. Ni hapa tupo kwa ajili ya kujenga imani yako, tupo kwa ajili ya kujenga roho yako.
Kama umedhamiria kwenda mbinguni. Lakini kama hujadhamiria kwenda mbinguni, hapa naona kama vile utakereka tu. Kwa sababu gani? Tutasoma vitu ambavyo utaona kama vile haviko ndani yako. Lakini kwa yule ambaye amedhamiria kwenda mbinguni, nadhani chaneli hii inamfaa sana na tunamuomba kama subscribe ili kwamba aendelee kwa mwanafamilia. Na kama una swali lolote lile, unaweza ukaandika hapo kwenye comment ili kwamba mtumishi wa Mungu ataliona, naye atakujibu kwa kulingana na lile swali ambalo unalo. Basi kwa siku ya leo taishia hapo. Usiondoke hapo, vipindi vingine vinakuja. Na kutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.